Poa?
Eh bana, mimi niko fresh, niko fire, niko moto, nimechangamka kweli kweli. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele ndugu yako. Nipo hapa kwa Shabani Mpira Pesa Magomeni Mikumi, nikiwa na afya njema tele. Ijumaa nafikiri imetaradadi kama unavyoona, leo ni Boxing Day. Na kwetu sisi unajua kidogo ofisi mpaka tarehe 5 ndo tunaingia ofisini. Kwa hiyo kama unavyoniona natembelea yale matawi ya Simba Sports yenye nguvu fulani. Kwa hiyo nipo ndugu yako mzee wa ubaya ubwera.
E bwana, baada ya mchezo wenu kumalizika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Fans, kumekuwa na taharuki kwa upande wa pili, kwa upande wa mashabiki wa majirani zenu. Minong'ono ya kwao umeisikia? Nianzie hapo ndugu yangu.
Awali yote kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na pili niwashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports Club. Kwa kweli nawashukuru sana, nawapenda sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Pili namshukuru Ahmed Ally na jopo lake zima kwa ujumla. Tulilolitarajia kwa kudura zake Mwenyezi Mungu kwa kweli limefanikiwa, tumenyanyua kwapa. Mashabiki Christmas na mwaka mpya na Boxing Day tunatembea vifua wazi, na umi bado nywele nishazinyoa kwa lile kunyanyua lile kombe la mashabiki. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Na kama ilivyokuwa nyimbo yetu ile hawaamini macho yao, ndo kile kilichotokea pale uwanjani. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Tunakwenda kwenye target. Umeniuliza kwamba nayasikia ya watani upande wa pili.
Minong'ono.
Haya yao yamekuwa. Asante Mungu. Asante Mungu. Mungu amesikia maombi. Mungu amesikia dua zetu. Mungu amesikia sala zetu. Mimi nilikuwa mzee wa Zaburi. Na Zaburi yangu ilikuwa ile 35. Wewe Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Waaibishwe, waaibishwe, wafedheheshwe wanaotuzulia mabaya, njia yao iwe na giza, wanaotelezi malaika wa Bwana akiwaangusha. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana kweli kinatokea watani. Hii tayari Zaburi yangu ishaanza kufanya kazi. Zaburi yangu ishaanza kufanya kazi na ile alubadili. Zaburi tayari na alubadili tayari. Lile swala la albadili wakati sisi tuko hapa pa Mpira Pesa tunaliongelea, na mimi naongelea habari za Zaburi. Hao ambao wanaopigana kelele ndio kati ya watu walioleta kebei na ziaka, wakaanza kukufuru na kuleta kama kejeli fulani. Walifanya nafikiri interview fulani. Hawa hawa wakaanza kuleta dharau, oh si hivi na hivi, hivi na hivi.
Hawa.
Walifanya interview yao ya kukebea albadili yetu sisi na zaburi yetu. Mwenyezi Mungu kashawaonyesha. Momba Mungu achoke. Tayari hawaelewani wao kwa wao. Kwa kweli mimi nawashukuru sana wana Simba, mawazo yao, mchango wao. Kakaangu Mohamed Shoropweke alisema albadili si ya mchezo mchezo, pamoja na Juma Mwagamaji. Mudi Mketwe, dua tayari ilishaitika. Napongeza sana wana Simba wote waliotoka sehemu mbalimbali, wale waliotoka Suma Kunduchi, wana Simba na sehemu kona zote walioomba dua. Albadili tayari ishaanza yake. Hii bado hapa bado ndo kama picha ndo kwanza trailer. Kama picha ndo kwanza trailer ndo linaanza.
Hata wiki bado.
Bado picha ndo kwanza trailer ndo linaanza. Unajua picha ikianza maandishi huwa yanashuka chini. Maandishi yanatoka juu, Yanashuka chini.
Yanashuka.
Hapo bado picha halijaisha, maandishi yakipanda juu. Maandishi yakipanda juu ujue picha ndo linaisha, ili picha ndo kwanza linaanza.
Limeisha.
Albadili oye! Zaburi oye! Zaburi 35 hii yote tayari, dua tayari. Shabani Mpira Pesa kashafanya yake. Haya yawe tayari. Chereko chereko na mwenye ngoma. Shabani Mpira Pesa we. Kama nakuona vile. Mambo ya Shabani Mpira Pesa na Salumu Bonge ndo haya yaliyotaradi na yaliyotaradadi ndugu yangu.
Bwana, wameanza kulaumiana wao kwa wao. Mmoja kaondoka na fueza, mwingine analalamika mimi sio kupata pesa hii, mwingine naye pia analalamika ya kwamba tumetapeliwa. Vipi tena? Mbona majirani kama umoja hawana?
Tayari ndio hiyo Lungwana Albadili tayari ushawakuta. Hapo itafika hatua atasema wewe sio timu yako hii. Tuachie timu yetu. Wewe sio timu yako. Tuachie timu yetu. Oh, wewe ulituambia uwanja utakuwa tayari baada ya siku 100. Mbona tuoni pale hata mchina kuweka fence? Yaani ndio anakokwendea tayari Albadi. Ulungwana Albadili tayari blow hiyo. Albadili mimi napongeza wana Simba. Dua zetu na sala zetu kwa kweli zimetimia. Hii bado walizalao Albadili tayari ishaanza kuwatafuna moja baada ya mwingine.
Na bado hii iko imeingia upande, yani tulisema kwa upande wao, aiza kwa upande wetu. Ndio ngoma ina search. Hii ngoma ina search kama una remote ndio wewe unatakiwa umeweka betri za aina gani ndio unaangalia. Tayari hii ngoma sio na wewe kakaja kukukuta, manake na kuona wewe. Wewe na wewe ulikuwa unatuponda ponda sana kipindi kile. Isije na wewe kaja kukukuta na mweza kusanga pamoja na Ngale na Mtanange mimi simo. Na cha pesa nyie. Shauri lenu na nyie sije kaja kukukuteni. Oh, mimi nakuangalieni tu. Ile ngoma si mchezo bro. Nazi zaidi ya milioni zimevunjwa kwa mpira pesa. Wanyama kama ulivyoona kede kede. Shughuli imefanyika. Shughuli ile inaitwa shughuli bini bukuli. Shughuli bini bukuli.
Inaondoka na watu.
Mdogo mdogo tayari hawaelewani wao kwa wao. Baba moja mama moja hawaelewani.
Wamepiga simu bwana, wasizungumze kwenye vyombo vya habari.
Wamepiga simu?
Mjomba amepiga simu yuko huko, wasizungumze kwenye vyombo vya habari, anakuja kuyamaliza.
Mjomba nani? Maana sikuelewi hapa.
Mjomba.
Mjomba nani? Mjomba nani? Mjomba nani?
Unataka nifunguke?
Afunguka maka sio mjomba kapiga simu. Mjomba nani? Mjomba wake nani?
Si rais wao.
President wao.
Msinong'one kwenye mitandao jamani, nakuja kulimaliza hilo.
Kwa hili mimi nampongeza. Kwa hili mimi
Yaani hataki kama kuonekana kuna tafaruku mule ndani, kuna mgongano tayari.
nampongeza. Nampongeza na hii kilichomsaidia yeye mambo yake ya kwenda kuiji Maka. Nafikiri kaangalia dua kakao sasa malubadili huko. Hapa mimi ndo mtu pekee kwenda kuokoa familia yangu. Atajua mwenyewe aje na dua gani. Haje waokoe. Kwa hili mimi kafanya vizuri na isitoshe nampongeza kwa hili. Kaangalia kachungulia kwa ile alubadili waliosoma wale watani wale. Isije ikaniletea balaa, maana ndio maifesa wangu na wategemea. Isije kendaenda nao kaja nao akampiga vile vile na yeye za macho. Si unajua? Ndo manake, ndo manake. Vitu vingine si unaona ndugu yangu? Mwana kulitafuta, mwana kulitaka ndio hili.
Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Ndo manake kulitafuta. Mwenye kiranga mimi sinasemaga wawapei pole. Kwa sababu kwanza mimi nawapongeza sana Ahmed Ally na jopo lake kwa ujumla. Sisi baada ya mechi yote tukapelekwa sehemu maalum, hoteli fulani, tukakusanyika wote wote, akiwepo CEO wetu Fetete Star. CEO wetu, tulijipanga ujue. Sisi kwenye game tulijipanga. Sisi tulijipanga kwanza, sisi kamati yetu yote ilikuwa imetimia. Tulikuwa tuna kamati ya ulinzi, tulikuwa tuna kamati ya hora hora, tulikuwa kuna kamati ya mashindano, tulikuwa tuna kamati ya kuhakikisha kwamba wanasimba wanatoka pale na furaha, tulikuwa tuna kamati za vinywaji, tulikuwa tuna kamati na vyakula. Kwa hiyo tukiongozwa na CEO wetu Fetete Star. Jambo lilikwenda akishirikiana na Samiri Likupila Dangote. Yaani tulikuwa tumejipanga, tuko kama ligado. Tulikuwa tuko very serious na Watanzania na mashabiki wa Simba walishajua kwamba unapocheza na Simba na Yanga, hata kama karata, hata kama mchezo wa karata mdako, unakuwa wote mko very strong. Na kweli tulikuwa very strong, hatujalala. Hatujalala, hatujalala siku zote, hatujalala. Tunapambana kwa dua na sala kuandaa timu, kufanya mazoezi ya aina mbalimbali. Ndio yale ulioona matokeo yake, tumepata matokeo sahihi na tuliotarajia. Na light kama wangerudi uwanjani, zile tano walizopiga timu yetu ya senior zilikuwa tunazirudisha tena 5-0. Zile tano zilikuwa zinarudi.
Wangerudisha timu uwanjani?
Wangerudi na walijua kwamba hapa ngoma tayari, shughuli shamba tana na mvua. Wangerudi yale angewakuta. Haya angewakuta. Mimi kwa kifupi sipendezewi na haya wanaoyafanya, nikiwa kama mmoja wapo wa mashabiki. Wale wote mimi nawajua, wale wote mimi rafiki zangu na tulikuwa pamoja, na haya wanaoyafanya kwa kifupi mimi sipendezewi nayo. Na isitoshe kwanza mimi nampongeza yule jamaa anaitwa Musa nani ambaye alikuwa ametupa ile pesa. Nampongeza Musa nani, ila pili hapa kidogo Musa Dasite ile.
Dar City. Yule kiongozi wa Dar City.
Musa Dasite kwa kweli, rais wa Dasite, Musa, kwa kweli nampongeza sana, ameona umuhimu wetu sisi mashabiki, akaamua tie mzigo.
Rais wa Dar City.
Na sisi mashabiki wakati tunataka tuarrange yale mashindano, kwanza target yetu chama chetu kijulikane. Hapa kina wako mashabiki wa Simba, wako mashabiki wa Azam, wako mashabiki wa Yanga na baadhi ya timu zingine ambazo zote ni mashabiki wa mpira wa miguu. Kwa hiyo lengo ni watu waijue taasisi yetu lengo lake ni nini, yani umoja na mshikamano wetu na upendo na amani na furaha katika nchi yetu. Hilo ndio slogan yetu kubwa sana katika lile kundi letu. Kwa hiyo hata Musa mkurugenzi wa Dasite alipoleta ile hela ilikuwa kama ni Kama bonus, kitu ambacho kwanza hatukukitarajia. Nampongeza sana na kinachofanyika kwa watani, na tuwaomba tu wakae sawa sawa, kwa sababu sisi sote ni familia. Miluzi mingi namkimbiza dogi. Kwa hiyo watulie kama hivyo walivyosema kiongozi wao, basi mengine atakuwa yanaendelea. Yeah.
Bwana, turejee huku bwana. Dirisha la usajili limefungwa na si limefunguliwa na Simba Sports Club. Inasemekana wako kwenye mazungumzo kama tetesi za kwenda kumsajili Allan Okello, kijana ambaye ana miaka 25, alishawahi kucheza kunako klabu ya KCCA, alishawahi kuwa MVP wa timu ya kijana, na sasa tunavyozungumza mnyama Simba Lunyas karudi tena kwenda kuzungumza na uongozi unaomsimamia kijana, pengine anaweza kwenda kuwaofa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Hawa lote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Okello ni mchezaji mzuri, nisiwe mnafiki. Okello ni mchezaji mzuri, na ukiangalia sio Okello tu, dirisha dogo lazima hapa tutafute mchezaji, lazima tutafute goalkeeping, na unaangalia tena Ayubu Yakubu tayari injury na tujue atakuwa injury yake ya siku ngapi. Na ukiangalia Kamala ndo vile, japo ameanza mazoezi mepesi mepesi kwa ile goti lake, itachukua muda. Mimi ushauri wangu sio Okello tu, sio Okello tu, tuangalie hapa kwenye goalkeeping pamoja na kitasa fullback 4 na center half. Hapa napo sehemu hii muhimu sana ya kuangaliwa. Kwa tusiangalie kwa Okello tu, sababu namba ya Okello wako wengi bado, lakini sehemu ambayo kuna mapungufu makubwa sana ambayo mimi nayaona kwenye goalkeeping pale ndo sehemu ya kutolea sana jicho. Sana jicho pale kwenye nafasi ya goalkeeping na kwenye namba 4 namba 5. Ukiangalia Rushine ndio vile kama alikuwa tayari injury ile pale tuliiona.
Wameshaonesha picha, ameanza kurecover na kurudi mazoezi.
Ameanza kurecover. Kuna nafasi ya yule dogo nani Hamza, Ladha Hamza. Pale napo atafutie mtu mwingine wa faster. Hii kidogo naye iwe isaidie. Tusiende kwa Okello peke yake. Sana sana 4 na 5 pale na vile tutafute mchezaji pamoja na goalkeeping mwenye weledi na wa ukweli, ili litatusaidia mbele ya safari bro.
Tuipatie picha sasa.
Yeah.
Allan Okello kushoto, Elie Mpanzu kulia. Luis Jose Miquissone aamue sasa yeye atokee katikati au asogee mbele kama midfield attack. Alafu namba 9 pale Jonathan Sowah. Simba hii kimataifa.
Jambo la heri, jambo la faraja. Hii ukinitajia hivyo, unajua ukitaka kujua mchezo wa mpira, mimi ndo nimeamini. Wale watu wanaolaumu ile technical bench. Bro, hakuna watu wanaumia kama kwenye technical bench. Japo samani kidogo umeniuliza swala kuhusu umeona eh? Mimi nilibahatika kukaa kwenye technical bench nikiwa kama daktari kwenye mechi yetu watani. Bro, yani unakuwa wewe uko kwenye technical bench pale, sifani yako ilikuwa kama mtu akiumia uende ukamsaidie. Yani unajiona wewe kama ndio kocha. Nishapitia vitu viwili, nishakwenda uwanjani nikiwa kama shabiki. Nishakuwa pale uwanjani kama Kwenye technical bench ile.
Technical bench.
Bro, wale wa kwenye technical bench wanapitia nyakati ngumu sana bro. Kumbe timu inapopoteza wale ndio wanaumia, wanaumia mno. Wanaumia mno. Ili nimelishuhudia. Sasa basi,
Okello,
umenitajia Okello, Republic of Uganda.
Mpanzu,
Alafu umenitajia Kibisawale, Drill Machine.
So
Alafu umenitajia Kamaradi Luis Menino Mozambikiano Luis. Bro, na hivi ninavyoangalia AFCON jinsi inavyochezwa Morocco, kuna kitu nakiona Simba yetu inarudi kwenye quality yenye ubora wa hali ya juu. Mchezo wa mpira bro unachezwa hadharani, kila mtu anauona. Naiona Simba yangu inogile, hata maneno yangu ya zamani kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, ndio hiyo ambayo ninaiona. Pasi zangu zitazidi kuendelea. Naiona Simba yangu inakwenda kwenye nyakati nzuri sana. Hapa ije timu ya aina yoyote ile. Tumekosana kosana sana sana sare. Hiyo na Barcelona sare, Madrid sare, Man City sare, wakibugi tunawatoboa. Sababu watakuja kwa confidence ya kujiamini, wa kawaida tu Afrika Mashariki na Kati, Tanzania Simba Sports tunawapiga, ndio kitamake tayari shughuli shamba tana na mvua. Kwa hiyo mimi kama mimi naona itakuwa Simba yangu yenye moto kweli kweli, tena ule moto nchibuyu. Kibuyu si unakijua? Sasa kipigwe moto kile pana nini?
Au moto hata ule wa gesi wenyewe, moto wa kibuyu tofauti na wa gesi. Wa gesi unasema una moto, lakini wa kibuyu ndio moto kwa kweli yani. Kwa hiyo ni jambo la faraja, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama ni kweli Mungu ampe nguvu mwekezaji wetu, atie mahela tuletee hao wachezaji.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa kwa mwisho na nifunge pia. Umemwonaje Ibrahim Bacca Koplo alipokwenda kumzuia striker hatari kutokea Galatasaray, lakini pia vile vile anakipiga kunako timu ya taifa ya Nigeria Osimhen?
Anampongeza licha yeye, napongeza hata wachezaji wangu wote na technical bench kwa ujumla. Nalipongeza sana technical bench, kwanza lilikwenda kwa kuwaheshimu wa Nigeria. Unajua revu ya Nigeria na timu yetu ya taifa ni tofauti. Sasa kwanza quality tu ile ya wachezaji. Kwa hiyo nampongeza sana Gamondi, alikwenda na technical bench kwa ujumla, walikwenda na mbinu mbadala za kuwaheshimu wa Nigeria. Na tulikosa bahati na ile confidence, yani ile kujiamini. Lakini ngoma ile pale tulikuwa sana sana iwe sare, aidha tuwapopotoe. Hii ilikuwa iko clear bila ubishi wa aina yote. Wachezaji wangu wote wa Taifa Stars nawapongeza sana, wameonyesha kwamba wamekomaa na wamekuwa. Nachoomba si Watanzania sio tulichobakia huku, dua na sala ndio kitu cha umuhimu sana kwa kweli. Nalipongeza sana technical bench la Taifa Stars na uongozi kwa ujumla wa Taifa Stars, na hata maneno ya Paul Makonda ya kuwapa nguvu wale wachezaji, amewapa confidence ya kuelewa na kujiamini. Akawaambia kabisa kama mtu na ukijiona unataka kustaafu basi ustaafu kwa heshima, yani akimaanisha kwamba kama umeona ucheza sana timu ya taifa, jitahidi kupambana, kujituma ile kisasa, watu tuone jinsi unavyopambana. Kwa hiyo mimi kwa kifupi nimewapongeza sana timu yangu ya taifa. Hakuna aliyotarajia, aliyokuna aliyofikiria. Tukiwa kama mmoja wapo wa mainfluencer wa Tanzania kuhusu mchezo wetu wa football, mimi bro nimefarijika sana kwa kiwango walichokionyesha timu yetu ya taifa, na nategemea kesho mechi yetu na Waganda, kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tunaweza tukafufukia hapo. Tukafufukia hapo.
Kesho.
Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu wewe unaweza ukapanga hivi, kumbe yeye naye akapanga tofauti na wewe unavyotarajia kakaangu.
Kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Stars ni mnyonge kwenye kundi.
Mpira sio mdomo, mpira vitendo. Unaona, unajua fikia wakati nao tuamini cha kwetu. Hivyo kwa mfano kama Bacca yale aliyoyafanya kwa akili haraka haraka, afu umdharau, kapambana, akajitahidi, unaona alikuwa na mwala si yule, akamtoa jamaa kwenye mchezo, unajua mchezaji yule mkubwa, unajua yule na Bacca vitu viwili tofauti, lakini Bacca akatumia umeona kwa hiyo akatumia hapa, naenda naye kwa akili gani huyo? Akatumia akili ya ndio yale uliyoyaona, kwa hiyo akayafanya hivyo, akamwala si na hivi, maisha akawa. Nampongeza sana Bacca na beki zote kwa ujumla, Mwamunyeto na wengine wote, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala na wengine wote wameonyesha ile quality ya kukomaa, ya kukomaa. Hata wale na habari nilizozipata kule kule, kuna timu moja kubwa tu ilikuwa inamuulizia Bacca, inataka naye imsajili. Wanaulizana miaka, yule ana miaka 18, ana 17, anajua eti bado mdogo yule, kwa uwezo alioonyesha. Shomari Kapombe naye vipi? Yule Shomari Kapombe kule unamhesabia na miaka 15. Kule. Yaani kwa mpira walioonyesha. Kwa kweli nawapongeza wachezaji wangu, wamepambana na yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunaishia pale tulipomalizikia. Kwa hiyo na imani kabisa mbele ya safari tutafanya vizuri. Tumebakisha na Tunis, tumebakisha na Waganda. Baganda tunajuana sisi hapa. Tunajua tucheze kwa staili gani. Na wale Tunis kule kaskazini tunajua jinsi ya kucheza nao, hatuna wasiwasi nao. Kwa hiyo na imani kabisa naona kama tunapenya penya hivi. Naona kama tunapenya penya.
Unaona lakini una uhakika.
Ndio hivyo, unaona kama tunapenya penya jinsi. Unajua mimi ni kama shabiki naongea, lakini vitu vingi ndani ya kwenye pitch. Wale kwenye pitch wale ndio wenye majukumu ya kuhakikisha kwamba sisi tunapenya. Mimi naweza kumaliza maneno yote, lakini mbele ya safari ikawa ngoma nagwa.
Shukrani sana.
Paka jengewe ibanda.
Shukrani sana.